Sijui nianze na hotuba hii au nianze na ya kwangu, maana nina mengi. Nifanyeje? Nianze tu yoyote? Kuanza yoyote oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Deogratias Sokolo, Rais wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, wajumbe wa bodi. Tulitarajia kuwa na waheshimiwa mabalozi, bahati mbaya tunaambiwa wana majukumu mengine, lakini haikuwa bahati mbaya kwa sababu wameleta wawakilishi. Tunawashukuru sana wawakilishi kutoka balozi zetu ambazo tunashirikiana nazo sisi waandishi wa habari, wawakilishi wa mashirika ambayo tunashirikiana nao sisi waandishi wa habari. Mkurugenzi, kuna kabuti kangu hapo hapo, kakaratasi yako. Hewa. Kanondo, unajua hata kwenye hotuba kuna nondo. Asante sana. Asante, nakushukuru kakangu. Nimefurahi kuwaona hapa wapo CIC, IMS, UNESCO, tunao ubalozi wa Uswizi. Asanteni sana. Kakaangu Max kutoka Jamii Forums. Karibu sana Max, mtani wangu pia. Tukianza kusimulia ya kwetu hapa tutakesha. Misatan, nawashukuru sana. Nakushukuru sana kakangu Onesmo, mwenyekiti mstaafu Ulimboka, nakushukuru sana. Nadhani tunahitaji siku ya kumsikiliza mwenyekiti mstaafu, au sio? Siku nzima kabisa. Niwashukuru sana wote ambao tumekutana hapa. Hotuba yangu nimeandikiwa na maafisa wangu waliponiletea, kwa sababu mimi naijua UTPC kuliko wao, ikabidi niiandike upya. Kwa hivyo kuna mengi nitakuwa nachomekea kwa sababu nataka siku yangu ya leo niitumie vizuri, na ni siku ambayo sijawahi kuipata tangu nimekuwepo kwenye tasnia hii. Awali ya yote kabisa, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutufikisha siku hii muhimu kwa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, yani Union of Tanzania Press Clubs, UTPC. Pia naomba nitumie fursa hii kuishukuru bodi ya wakurugenzi wa UTPC kwa kunialika katika shughuli hii muhimu niwe mgeni rasmi. Naomba kutumia nafasi hii kuwafikishia salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipokuwa nanong'ona naye nikaambia, Mheshimiwa Rais, kuna kitu kinaitwa UTPC. Waandishi wa habari wote wa Tanzania wana vilabu vyao katika ngazi za mikoa, wana vyama vyao katika ngazi za mikoa. Sasa hivyo vinaunganishwa na kitu kinaitwa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari UTPC. Waandishi wa habari wote unaokuwa nao wanatokea huko. Mimi nakwenda kwenye mkutano wao, akaambia waambie na wasalimu sana na wapenda, tushirikiane, kuna jambo watuambie serikalini tutafanya. Nimemwaga Mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, akasema hivyo hivyo, Msigwa nenda kazungumze na UTPC, waambie tupo pamoja, tuwe tunaishare kwa vijana wa sasa, kwa sababu vinginevyo tunaweza kujikuta tumebakia na waandishi wa habari wajanja wajanja, wale waadilifu wote wakakata tamaa. Hiyo itaturudisha nyuma sana. Mnamuona Crescencia Kapinga yule pale. Huyu ukimuuliza safari aliyopita unaweza ukajaza vitabu na vitabu. Kuna wakati Crescencia anatishwa, alafu anaambia yule mimi nitamnyosha mwenyewe. Msimuone vile, kamanda kweli kweli pale alipo. Kwa hiyo amepita humo mote. Sasa waandishi wa habari wetu wengi wanakata tamaa. Naomba tuwe tuna share hizi story zilizopita ili nao wajue kwamba safari sio nyepesi, na hasa tunapokuwa kwenye tasnia ambayo inahusika na masuala ya kudai, kutetea haki za watu, sawa? Kutetea wanyonge, kupigania maslahi ya watu, maanake ndio wajibu wetu sisi waandishi wa habari. Haiwezi kuwa kazi rahisi. Sawa sawa jamani. Na nimefurahi kwamba katika UTPC sasa tunachanganya mpaka na taasisi ambazo Pengine huko nyuma tuliziona hazihusiki sana na waandishi wa habari. Nimefurahi sana kumuona sister. Sister, tumsifu Yesu Kristo. Simama wakuone, pengine wengine hawajakuona. Sister, unatoka chama gani? Manyara Press Club. Asante sana, karibu keti. Hii inatia moyo sana. Tuendelee kushirikiana na taasisi mbalimbali na nimefurahi leo kuwaona wadau hapa. Sasa kakangu Max, mimi na wewe sasa tutapimana kwa namna gani una support Press Club. Max ni mahiri sana kwenye kutafuta wadau wa kushirikiana kwenye Press Club. Naomba hili jambo ulifanye kwa nguvu zote na kuamini. Mnamuona Nancy? Yaani huyu pale UNESCO kazi yake akilala akiamka Press Club. Akilala akiamka waandishi wa habari wanafanyaje mambo ya habari? Nancy wakuone. Tafadhali. Naomba uendelee kuzisaidia Press Club. Nimefurahi kuona umeenda lini huko? Kunaitwaje? Kunaitwa CIC. Lweno. Haya. Tulikuwa naye Radio Tanzania. Sio? Au ni dadako? Yes, I mean ITV. Hey, maana muda mrefu. Unajua wakati mwingine tunasahau. Hongera sana. Basi jamani, wote mlioko kwenye hivi vyama tusiache kuwashika mkono waandishi wa habari. Moja ya changamoto kubwa bado nachomekea kwenye hotuba yangu tulizonazo waandishi wa habari ni hali ya uchumi. Ni kweli tunataka kufanya kazi kwa weledi, lakini ndugu zangu, mwandishi wa habari wa leo unapofanya kazi huna vifaa, hulipwi. Sawa? Unapotaka kusimamia misingi ya uandishi wa habari kuna kitu kinakuvuta nyuma. Sasa wadau wa maendeleo, naomba mtusaidie. Tusaidie kutuunganisha na fursa mbalimbali. Hatuna maana ya kuwa ombaomba, lakini angalau kutukwamua tulipo ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Na sisi mengine huku kwenye UTPC tukikutana na idara ya habari huku tutaelekezana namna bora ya kwenda ili tuwe na mipango endelevu ya namna gani tutafanya kazi zetu. Sawa sawa jamani? Au hamtaki niwapigie debe ndugu zangu? Sawa, lakini mimi najua jinsi tutakavyoonana wote walioko mbele hapa tuna mahali ambapo tunakutana. Tutazungumza na nitaendelea kuwakumbusha. Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru kwa dhati serikali ya Sweden kwa mchango mkubwa inaotoa katika kuimarisha shughuli za waandishi wa habari kupitia UTPC. Mheshimiwa Balozi, naomba mumfikishie salamu, aendelee kusaidia umoja huu wa waandishi wa habari ambao kwa sasa unahudumia, nimeambiwa, waandishi wa habari wasiopungua 1500 nchi nzima. Na kama nilivyosema, na mimi ni mmoja wapo na sitatoka. Pamoja na Sweden, naomba pia niwashukuru wadau wengine kwa kuwa kazi za UTPC ni muhimu katika kukuza weledi wa waandishi wa habari, kuchangia demokrasia, utawala bora na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Misaada inayotolewa na Sweden pamoja na wadau wengine imezijengea uwezo mkubwa klabu za waandishi wa habari hapa nchini kwa kuwezesha mafunzo na vifaa, kujenga umoja, upendo na ushirikiano baina ya waandishi wa habari. Serikali inafurahishwa na kuwepo kwa ushirikiano huu na napenda kuchukua nafasi hii kuomba ushirikiano huu uimarishwe zaidi na kugusa maeneo mengine muhimu yenye mahitaji kwa waandishi wa habari, ikiwemo kuwawezesha waandishi wa habari wa Tanzania kubadilishana uzoefu na waandishi wa habari wa nje ya nchi katika vyombo vya habari vya kimataifa, kufadhili kazi za waandishi wa habari, hasa habari za uchunguzi na zenye kufanyiwa utafiti wa kina, na kuwezesha kupata vitendea kazi vya kisasa ambavyo vimekuwa vikibadilika kila wakati kutokana na kukua kwa teknolojia. Haina ubishi kuwa klabu za waandishi wa habari zimeleta mchango mkubwa katika maendeleo ya taaluma ya uandishi wa habari pamoja na kuchangia maendeleo ya mikoa yetu. Na hii ni kwa sababu viongozi wa serikali katika ngazi zote wanatambua mchango wa waandishi wa habari na wamekuwa wakiwashirikisha katika shughuli mbalimbali za serikali. Lakini pia jamii imekuwa na uhusiano mkubwa na waandishi wa habari na kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali wanazozifanya. Nimearifiwa kwamba UTPC inatoa mafunzo ya kitaaluma kwa waandishi wa habari walioko mikoani, imeajiri waratibu wa klabu zote 28, imetoa vifaa vya kufanyia kazi kama kamera, video kamera za video na za picha mnato, kompyuta za mezani na kompyuta mpakato, na kutoa fedha za kuendesha ofisi. Kwa sasa kila mkoa una klabu yenye ofisi nzuri na yenye vifaa, japokuwa nimearifiwa kwamba vinahitaji kubadilishwa kwa kuwa vimekaa muda mrefu na vingine vimepitwa na teknolojia. Natoa wito kwa UTPC kuendelea kuwashirikisha wadau wa maendeleo katika kukabiliana na changamoto hizi. Panueni wigo wa wadau hawa ili wachangiaji wengi zaidi waweze kushiriki. Aidha, anatoa wito kwa mamlaka mbalimbali za serikali kutosita kuchangia vilabu vya waandishi wa habari wa mikoa. Isiwe ni kuwakumbuka wakati wa matukio pekee, bali wakati wote, ikiwemo kipindi ambacho mnatenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza shughuli ambazo mnatambua kuwa zitawashirikisha waandishi wa habari. Hakuna ubaya kwa mkoa au wilaya kuchangia vifaa, fedha na mafunzo kwa waandishi wa habari waliopo katika mikoa yenu ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi, kwa kuwa matokeo ya kazi hizo yana mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Ni muhimu kutambua kuwa mafunzo yanayotolewa na UTPC kwa klabu za waandishi wa habari hapa nchini yanatuwezesha kupata waandishi wa habari mahiri kwenye vyombo vyetu vya habari. Na wasihi waandishi wa habari wenzangu kuandika habari bila hofu yoyote. Ibueni vitu ambavyo haviko sawa katika jamii yetu ili serikali iweze kuchukua hatua. Naomba kuwahakikishia kuwa serikali haipuuzi kazi nzuri inayofanywa na vyombo vya habari. Andikeni, chapisheni na tangazeni habari zenu kwa uhuru na kujiamini. Muhimu, zingatieni kuandika habari zenye ukweli, zisizo na uchochezi, zisizo na nia ovu na zenye kujenga nchi yetu badala ya kuibomoa. Sawa jamani? Na mimi niko tayari muda wote, kuna mawazo, kuna mahali pa kushirikiana kuinua uchumi wa waandishi wa habari. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri wetu hili jambo linamkwaza sana. Anatamani kama angekuwa na mzigo wa hela mahali apige mishahara waandishi wa habari wote nchi nzima. Angependa iwe hivyo. Lakini sasa kumbe tunaweza tukashirikiana tukaona namna bora ya kufanya, na sisi ndio kazi tuliopewa na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanapata haki zao vile inavyotakiwa. Naomba nirudie kuwapongeza UTPC kupitia klabu za waandishi wa habari za mikoa. Mnajitahidi kuhakikisha waandishi wa habari wanafanya kazi kwa weledi na kufuata maadili na uwajibikaji kwa wananchi, na hivyo kutoa mchango mkubwa katika kujenga taifa lenye maendeleo makubwa. Ndugu Rais wa UTPC, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, natambua kuwa katika tasnia ya habari kuna changamoto za hapa na pale. Moja ya changamoto ni kuhusu sheria zinazohusu vyombo vya habari kwamba inahitaji kurekebishwa. Niwahakikishie dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa vyombo vya habari kufanya kazi bila bughudha yoyote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshamwagiza Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kukutana na wadau wa sekta ya habari na kujadili namna ya kuziboresha sheria ambazo sio rafiki kwa tasnia ya habari. Moja ya sheria hizo ni sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Tayari vikao kadhaa kati ya serikali na wadau vimefanyika na UTPC inashiriki kikamilifu katika vikao hivyo. Ninayo furaha kuwajulisha kuwa tumekamilisha majadiliano ngazi ya wadau, na mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri Nape mwenyewe amekutana na wadau na kukubaliana maeneo ambayo yatafanyiwa marekebisho. Baada ya majadiliano ya kina ya kupitia kifungu kwa kifungu na kukubaliana katika maeneo yote yaliyokuwa yanalalamikiwa. Kwa sasa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inajiandaa kuwasilisha bungeni mabadiliko ya sheria hii ili wabunge wakiridhia tuendelee na utekelezaji wake. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kufanya kazi kwa ukaribu na wadau wa habari katika kuhakikisha changamoto zote zinazowakabili waandishi wa habari ikiwemo sheria zisizo rafiki zinatatuliwa na tunakuwa na sheria ambazo zimetokana na pande mbili, yani wadau na serikali kukubaliana. Kwa nyie UTPC, ondoeni shaka. Serikali itaendelea kushirikiana nanyi kwa sababu tunatambua mchango wa UTPC katika kuwajengea uwezo waandishi wa habari hapa nchini, kuwezesha ofisi za waandishi wa habari mikoani kufanya kazi, kuchochea maendeleo mikoani na kuwapasha habari wananchi ili waweze kupata uelewa na hivyo kufanya maamuzi sahihi. Ninyi wenyewe mtakuwa mashahidi wa hatua mbalimbali ambazo zimeanza kuchukuliwa na serikali ya awamu ya sita ili kuhakikisha uhusiano kati ya wadau wa habari ikiwemo UTPC na serikali unaimarika. Mfano, UTPC ni miongoni mwa wadau ambao alikuwa na serikali katika shughuli mbalimbali kujadili namna ya kuboresha sheria zinazohusu masuala ya habari hapa nchini. Hii yote ni katika jitihada za serikali kuhakikisha uhusiano kati ya UTPC na wadau wengine wa habari na serikali unaimarika. Tena mimi mwana UTPC nataka muwe na amani kabisa na msisite kunishirikisha katika shughuli zenu. Nitakuja, nipo tayari muda wote kufanya kazi na nyinyi wakati wa shida na raha. Ninachowaomba, msiniangushe. Mniunge mkono na mimi nitawaunga mkono.
Waswahili wanasema imani huzaa imani. Mimi nina imani kubwa na UTPC na napenda sana umoja huu kwa sababu natambua hapa ndipo mahali sahihi pa kuwagusa waandishi wa habari wote bila kujali maeneo walipo. Kuna msemo kwamba vyombo vya habari ni oksijeni ya jamii ya kidemokrasia. Usemi huu ni sahihi kwa sababu vyombo hivi vina dhima ya kuiunganisha jamii, kuwa daraja kati ya makundi mbalimbali katika jamii na kati ya serikali na wananchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati tunazungumzia kuimarisha sekta ya habari, serikali imeandaa mkakati wa mawasiliano wa taifa ambao upo mwishoni kukamilika, na pia imeibua na kubuni mbinu juu ya masuala mbalimbali ya kijamii yatakavyoibuliwa ambayo kwa namna moja ama nyingine hayapati nafasi ya kutosha katika vyombo vya habari. Juhudi hizi zote zinahitaji ushirikiano wa karibu nanyi waandishi wa habari wenzangu. Bahati nzuri, viongozi wa UTPC wameshirikishwa katika uandaaji wa mikakati hii. Ninachoomba, utekelezaji ukianza tushirikiane. Idara ya Habari Maelezo na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali, ambayo mimi ndiye kiongozi wake kwa sasa, tutahakikisha hatuwaachi UTPC nyuma. Tukija mtupokee na twende pamoja. Tarehe 17 Disemba 2022 tunatarajia kuwa na kongamano kubwa la wadau wa habari litakalofanyika hapa Dar es Salaam kwa lengo la kujadili maendeleo katika sekta ya habari kwa miaka 61 ya uhuru. Tumewaalika UTPC na naamini mtahudhuria ili kuonesha nguvu yetu na umuhimu wetu, na waomba msipuuze majukwaa haya. UTPC inahitaji kutangazwa zaidi ya hapa tulivyofanya sasa, na hili jambo mnaliweza, likiwashinda nitawasaidia. Ndugu zangu UTPC na wageni waalikwa, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nasisitiza umuhimu wa waandishi wa habari kufanya kazi kwa kuzingatia miiko yetu, utamaduni na maadili ya uandishi wa habari. Serikali inawahakikishia usalama wa uhuru wenu katika kutimiza majukumu yenu. Niwashukuru tena kwa kunialika katika kongamano hili na niwakumbushe kwamba tupo Tanzania na Tanzania ni nchi yetu. Tutakaoijenga Tanzania ni sisi na tutakaoibomoa ni sisi. Tukatae kutumia kalamu zetu kuibomoa nchi yetu. Naomba nirudie, tukatae kuzitumia kalamu zetu kuibomoa nchi yetu. Tukiibomoa nchi yetu, ndani ya nchi hii wote sisi tuna watoto. Na nataka niwape surprise. Mimi na watoto wangu wale jinsi walivyoona haso za uandishi wa habari, yani wameniambia, baba, kazi yako hatuitaki hata kidogo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunafanya kazi ngumu, lakini nyuma yetu tuna watu ambao tunahitaji kuwalinda na hawapo kwenye tasnia hii. Mimi watoto wangu hawapo kwenye uandishi wa habari. Nikiandika habari mbaya mimi, watakaoumia ni watoto wangu ambao wamekwenda kwenye tasnia nyingine. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo unapokwenda kuliporomosha Tanzania, ujue kwamba unaporomosha shangazi yako, dada yako, mtoto wako, mjomba wako, babu yako, bibi yako na mtu mwingine yeyote. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa